في أيامنا رمضان فيك عبادة وصيام.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'du. Mwenye kuuliza anauliza ni nini hukumu ya mtu ambaye kwamba atakusanya mate ndani ya mdomo wake halafu ayameze hali ya kuwa yeye amefunga. Tusema wallahu aalam, kumeza mate si katika mambo yanayoharibu saumu ukiwa umefunga, ambapo hata kama utayakusanya mate yawe mengi tele mdomo halafu baadaye uyameze, saumu yako haitaharibika. Isipokuwa kitu ambacho kwamba ni muhimu kukijua ni kwamba dini yetu imetupa wepesi sehemu nyingi. Miongoni mwa sehemu ambazo kwamba tumepata wepesi ni hapo katika kutema mate, kwa sababu mate ni maumbile ya mwanadamu. Kwa hiyo dini imeona maadamu mate ni maumbile ya mwanadamu, hakutokuwa na lazima kila saa awe yeye atema mate, akitema yanatoka, akitema yanatoka, akitema yanatoka. Kwa hiyo katika kutema mate kuna taklifu. Sheria ikaondosha taklifu kama hiyo, ikawa kumeza mate haiharibu saumu. Lakini leo badala ya kwamba dini imefanya takhfif na imefanya yusr na wepesi, leo uje ufanye istihza na ufanye manake talaub na sheria na dini, ukusanye mate katika mdomo kisha uyameze, ukusanye mate katika mdomo kisha uyameze, hapo itakuwa wafanya makosa ya kucheza na dini. Lakini kama kuharibu saumu, haiharibu saumu. Wallahu a'lam wa shukran.